Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili.
Naam, barabara kabisa. Karibu sana mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Mimi naitwa Clinton F. Makeyboard and Sabro Machinable Computer, niko hapa kuweza kuzungumza michezo. Hivi sasa niko mjengoni J&R Mtita Unisex Saloon katika tawi la Temeke Sudani. Tuko hapa kuweza kuletea mambo mengi zaidi ya kimichezo ambayo yanaendelea hivi sasa. Kubwa zaidi ni kuelekea kwenye siku ya kesho, Jumapili ya kufosi. Wenyewe Young Africans wanaita hivyo. Wanafosi nini? Utakwenda kuweza kufahamu hapa hapa. Nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na Brand Hotel, hoteli ya kisasa ambayo inapatikana Dodoma, maeneo ya kisasa, lakini pia J&R Mtita Unisex Saluni, Monde Studios, wakali wa kuweza kupiga picha pamoja na kushuti video aina zote, lakini pia tunao Sullivan Provost Boys Secondary School. Ni shule ya sekondari ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani, ambayo hivi sasa inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza, lakini pia pre-form 1 tayari washakwisha kuweza kuanza dirisha la usajili, masomo na kuanza tarehe 1 ya mwezi wa 10 mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 11. Lakini pia tunapewa nguvu kubwa sana na AD Promotion, wakali wa kuweza kutengeneza matangazo ya audio na video. Hivi sasa niko na Dula J&R Mtita Unisex Saluni. Tuko naye hapa kuweza kuzungumza mambo mengi zaidi ya kimichezo. Dula, ni aje mzee baba?
Fresh kama kawa.
Kama kawaida.
Fresh.
Naona mwanangu umekul, umepoa.
Nimepoa kama Gamondi. Gamondi anapoa tu, anaga habari. Sio kocha wale wa midomo midomo mara hivi mara hivi, no. Yeye anajua anachofanya nini kocha wetu sisi. Mimi ni mshabiki wa Yanga tena kindaki ndaki.
Angalia lia mzee wangu.
Vibaya mno. Yeah.
Sawa sawa. Tumeona mkiwa mna posti Young Africans kwenye mitandao yao ya kijamii kuhusiana na Jumapili ya kufosi, mchezo wenu wa kwanza Young Africans mkiwa nyumbani msimu wa mwaka 2024 2025 dhidi ya KMC. Young Africans Jumapili ya kufosi. Mnataka kufosi nini Young Africans?
Kwanza tunataka tumpige KMC. Mwaka jana alikula 5.
Kabisa.
Mwaka huu anakula 6. Ajiandae KMC, na sio yeye tu. Yaani wa timu zote zitaocheza Chamazi zitakula zaidi ya 5, zaidi ya 6. Mikoani mechi ngumu ni kweli, sababu viwanja havipo vizuri naona, lakini kwa Chamazi uwanja wa nyumbani wajiandae KMC kwa kweli kwa siku ya kesho.
Kwa kesho KMC anakufa chuma 6 KMC.
Kama wale walokula 6 kule Zanzibar. Na KMC hivyo hivyo lazima ale 6. Kama unakumbuka walipiganaga, kuna mechi KMC walipigana kipa na mchezaji. Kule walikula 3 na hisi. Walipigana, sasa kesho ndo atapigana zaidi. Kesho anakula chuma 6. Nipo hapa utakuja kunifuata bwana kweli. Kala chuma 6 KMC. Wakamie mechi hivyo hivyo kama alivyokamia ile King Boyd.
Sawa sawa. Young Africans mkishinda mabao 6 katika siku ya kesho, mna possibility kubwa sana kuweza kuwafikia wapinzani wenu Simba Sports Club kwenye upande wa mabao. Maana hivi sasa Simba wana pointi 9, lakini pia wamewazidi kwa idadi ya mabao ya kufunga.
Simba ni kama gari la mkaa. Simba ni kama gari la mkaa. Linazima, linawaka. Na litakuja litazima. Sasa hivi limefanya limewaka. Litakuja litazima. Na kocha kwanza kufukuzwa wa Simba. Sema tu sasa hivi wanafanya wana mumkali, wana nini, zile mbwembwe. Hamna mchezaji anaweza kupata namba kwanza kwa kikosi cha Yanga kutoka Simba kwenda Yanga. Nani? Shabalala atamweka nani nje?
Yuko Ateba.
Ateba ndo nani?
Ateba si mshambuliaji wao mpya yule?
Simjui kwa kweli.
Anaitwa Leonel Christiani Ateba. Yaani ana majina ya masuperstar wawili. Ana jina la Messi, ana jina la Cristiano Ronaldo.
Katokea timu gani kuja Simba?
Ametokea USM Alger,
Linakuwa, lakini nahisi kama ni mchezaji wa kawaida sana. Mchezaji mkubwa kama unamjua basi Pacome. Ki, Azizi, Chama. Wachezaji wakubwa watu wanasema Ateba, Ateba. Hilo jina lake yenyewe tu kwanza kama la mtoto anajifunza kutambaa. Ateba bado
lakini wana Debora Fernandes katikati pale.
anachukua namba 8 pale Yanga.
Wakati anaweza kamweka hata Aucho benchi huyo.
Sio kweli, bado. Simba inajitafuta na lazima ifanye vile kwa sababu ni timu imekosa vingi na timu haina mvuto. Wanalazimisha mashabiki wao wawe na mvuto, lakini bado wapambane. Hata sisi mbona tulikubali mara kwanza kipindi hiko tulivunja timu mzima na tukawa tunafungwa, lakini tukashika nafasi ya pili. Kwa hivyo hata wao wasilazimishe na waamuzi wawe wa ukweli. Wasiseme bwana huyu kafanya hiki. Kwanza mimi nalia sana kwa waamuzi. Waamuzi bado kama yule LCC, sio LCC yule. Yule da inabidi afundishwe. Mimi refa namjua mmoja tu yule ndo mzuri yule Arajiga, yule refa. Yule hata kama kuna timu anaipenda ipo na mapenzi yake, lakini pale anafanya kazi. Lakini sio yule LCC. LCC kuna timu anaipenda, anaonesha upenzi wake kabisa kama mimi mshabiki wa timu fulani. Sasa unakuwa sio mpira, unajua kuna mshabiki mwingine atakuwa na hasira, washabiki wananunua jezi, washabiki wanasafiri wanaenda mikoani wanatumia hela zao. Sasa yeye anakuja akipewa 20,000 30,000, anaona fulani ashinde, atakuja kupata matatizo. Na kwa sio fresh, yule sio mpira. Shida refa huyo. Huyo na yule Tatu Malogo. Wakae na TFF, Rais sijui Karia awafundishe. Awape miko ya mpira. Awaambie kabisa bwana kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Hii kazi kama kazi. Karia naye mfanya kazi unajua. Sio TFF yake. Wala sio mpira wa soka wa Tanzania wake. Hapana, yeye mfanya kazi. Na wale marefa vile vile wafanya kazi wanalipwa mshahara. Kwa hiyo waisamini kazi yao.
Lakini tunasema ni makosa ya kibinadamu.
Kila mwaka makosa ya kibinadamu? Hakuna makosa kila mwaka yeye tu. Sio kweli. Bali ana mapenzi na timu. Sasa anaharibu mpira. Mpira wetu sasa hivi kwa Afrika namba 6. Sasa kinachoangaliwa cha kwanza marefa wanachezesha ubora gani? Wakiwa marefa wazuri na ligi yenu ndio inapanda, sio refa anachukua rushwa akaenda pale fulani kashinda alimradi ashinde. Ina pale mnaharibu mpira.
Kwa Azam wa kufungwa kihalali bao la pili.
La pili offside. Ngoma kazidi, halali kabisa. Wao mwandishi hujaona? Offside, lakini wanaharibu. Azam ametolewa kwenye mchezo mapema. Azam ametolewa. Ile mechi iko draw. Kuna moja mwaka mmoja Mulson anachezea Simba. Alianzisha Konde Boy akashinda. Kama unakumbuka mwandishi. Juzi Azam amefanya hivyo, refa akarudisha mpira nyuma. Why? Mpira umerudishwa nyuma, wameanza tena. Kwa nini?
Alikuwa anahitaji utulivu labda.
Kwani kule liko utulivu ule? Mkoa gani sio alienda kucheza ilikuwa utulivu? Si mpira umeanzishwa na watu wameita kati.
Ilikuwa Songea uwanja maji maji ile.
Kwa hivyo refa aliwatoa kwenye mchezo Azam mapema sana.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.